Malaya nani asojua?
Yaani umejua kuichapa.
Usije ukaniharibia brand yangu.
Oh. Karibu sana.
Oh, Fungate.
Vipi?
Safi.
Ah, sijamuona wife yuko wapi?
Nahisi yuko ndani. Kwema lakini.
Ya. Nipo na.
We mpuzi, unaondoka vyombo na kuoshea nani?
Kwani dada, si nishakwambia nikirudi nitaviosha au?
Unaosha muda gani? Maana mwanamke mimi ninavyojua akiamka kwa anafanya usafi ndo anaenda mizunguko yake. Unaosha muda gani?
Nimekwambia naenda nikirudi nitaviosha.
Afu wewe tangu urudi unaona unajeuri sana wewe. Yaani nahisi uko ulipotoka amekuharibu. Yaani wewe unajeuri sana, sijui unajikuta nani.
Sister, mbona una papara nyingi sana? Si nishakwambia naenda nikirudi nitaviosha. Mbona nakutoka sasa?
Niko hapa kwa ajili yako. Kuna kitu kizuri nataka nikupe.
Ushaanza kuleta pigo zako za kinazi. Mara ngapi nikupange usiniletee pigo za kinazi afu ili uelewe? Mimi nikajua unanisimamisha una vitu vya msingi vya kuongea, kwa unaletea pigo zako hivyo. Oya we. Mimi sifagilii hizo issue yani.
Nimekuletea zawadi. Na hii ni special kwa ajili yako. Naomba pokea zawadi yangu.
Unanijibu nini wewe?
Sawa, nishakwambia naviosha. Nataka kuwapa faida majirani au?
Yeye unanijibu mimi hivyo kwa kujiamini. Sasa sikia. Nenda uko unapoenda, urudi afu usioshe vyombo utajua mimi ni nani. Sijui umenielewa?
Naye bwana, nishakwambia nitaviosha.
Wife.
Baba.
Hivi kuna kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na huyo kijana wa kazi?
Umeshasema kijana wa kazi. Sasa ni kipi ambacho kinachoendelea kati yangu na yake?
Hivi unajua sikuelewi. Yaani tangu amekuja humu ndani kuna vitu kabisa haviko sawa.
Kuna vitu haviko sawa kivipi yani? Kwa hiyo nataka useme kwamba mimi natembea naye au? Au kwa kuwa nimekwambia sitaki mwanamke humu ndani. Unaweza kunitafutia sababu.
Yaani kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na yeye. Na kuuliza unaona simple tu, hamna kitu nini sijui nini tume. Sasa iko hivi, nikija kugundua kitu chochote kinachoendelea kati yako wewe na yeye, utanichukia ujue.
Oya we. Kaa mbali na mimi.
Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda, huo ni mtihani. Tazama siku zinakwenda, unayempenda naye kashapenda. Oh basi, oh basi, pengine labda nitoe tu moyo, maana unapenda bila sababu za msingi.
Yaani sikia nikwambie, usinitafutie sababu za kijinga jinga. Hilo yote ni gubu tu. Mbona mkaka watu anafanya kazi vizuri? Hana madhaifu yoyote. Kwa hiyo umeona huna cha kuongea na mimi, umeamua kuletea hizo mada, si ndio?
Tuachane na hayo. Unajua mpaka sasa hivi tunaishi tu na uko na hiyo mimba na bado sija confirm. Bado nataka kujua hiyo mimba ni ya nani.
Unaelewa hujapata ufumbuzi, hujapata ufumbuzi wewe au mimi? Mbona hueleweki kauli zako? Mimba ni yako. Kinachokufanya usielewe kitu gani? Au mume wangu nani mimi humu ndani? Nalala na nani? Umenitoa kote nikiwa na mimba?
Unajua kwenye swala la hii mimba kuna kitu kabisa hakiko sawa. Na ni vile tu sijataka kukwambia. Lakini ukweli ni kwamba kwenye hii mimba kuna kitu hakiko sawa. So nataka tu ninyoshee maelezo kwamba hiyo mimba utaratibu wake umekaa kaaje. Na hiyo mimba mimi sio ya kwangu.
So mimba kivipi yani? Sio ya kwako. Au una maana gani kusema hivi? Au ndio umeshapata mwanamke mwingine tena? Sema.
Sikia haya yote yanayoendelea, wewe acha mimi nijifanye tu kama mjinga, lakini ufumbuzi wake nitaupata.
We mkaka, nilikuwa nakutafuta muda mrefu sasa. Naomba uniambie ukweli kuhusiana na kifo cha ndugu yangu.
Subiri basi kwanza dadangu.
Usinisubirishe, unajua kila kitu. Naomba uniambie ukweli wote unaomuhusu Angel.
Sawa, mimi nitakwambia ukweli wote. Ila naomba tukatafute sehemu tukae pembeni kwanza tuzungumze. Nitakwambia kila kitu. Kweli dadangu.
Hivi kumbe wanawake wajawazito mnakuwaga tamu kiasi hiki?
Amna, ni kawaida tu.
Yaani utamu niliopata leo ni mara mbili ya utamu ambao naupata kila siku kwako mama. Nimeenjoy sana.
Ni wajibu wangu kukufanyia haya yote kwa sababu nakupenda.
Sawa. Hata mimi pia nafurahi kusikia hivyo.
Sawa, lakini usijisahau sana kwamba uko chumbani kwangu.
Ila sio muda wake wa kurudi sasa hivi. Au unasema?
Hivyo ndio ilivyokuwa dadangu. Alafu tena Angel hakuwahi kuniambia kama nyinyi mpo mapacha. Pia mpaka hapo nadhani ushapata uhakika kuwa mimi sijahusika na kifo chochote kuhusu ndugu yako Angel.
Du. Nisamehe sana kaka yangu. Nilikuwa nakuwazia vibaya. Lakini nimeshajua ukweli. Nikutakia siku njema.
Sio mbaya kama tukibadilishana mawasiliano, ili chochote kitachotokea tutajua, ili tutakuwa tunajulishana dadangu, kama hutajali lakini.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa, tutawasiliana.
Sawa.
Kaka.
Mume wangu. Je, Dadi, haya yote nimefanya kwa ajili yako. Laiti ungekuwa unafanya ninavyotaka mimi, haya yote ingetokea. Na sio mara moja, sio mara mbili. Mara ngapi watu tunagombana mimi na wewe? Basi, kwa kama mwanaume wenzio. Mbona unakuwa kama sio mwanaume lijali? Ongea sasa. Mbona umekaa kimya? Ongea.
Najua wewe ni makosa yangu, lakini nilikwambia nipo katika kutafutia ufumbuzi, so umeamua kunizalilisha.
Toka tumeongea mara ya mwisho, ulinigia ripoti yoyote? Ukuniambia chochote? Maana yake mimi sidharau.
Nisikilize Maua, kuna ukweli kunihusu mimi ambao sikuwahi kukwambia before na hujawahi kujua. Na ukweli ni kwamba mimi siwezi kumpatia mwanamke yoyote mimba. Yes, namaanisha kuwa sina uwezo wa kutungisha mimba kwa mwanamke yoyote yule.
Wewe kaka vipi? Mbona unanisumbua sumbua unanifuatia nini? Si nishakwambia sitaki usumbufu.
Dada, awali ya yote naomba nikupe maua yako. Ujue wewe ni mwanamke mzuri sana. Ndio maana toka kule nimekufuatilia nikaona nisiache. Angalau nikufuatilie kidogo nyumbani nipate namba yako.
Na hili tatizo nimeshindwa kulipatia ufumbuzi. Tukio lilotokea leo limeniumiza sana na limenikatisha tamaa sana. Na kwa hapa tulipofikia, naomba ujiandae jioni nikurudishe nyumbani kwenu.
Dadi, unirudishe nyumbani?
Yes, ndio hili itakuwa imeishia hapa. Sioni faida yoyote ya kuendelea kuwepo. Kama malalamiko ndo haya, kila siku utakuwa ukizidi kuleta wanaume humu ndani, kitu ambacho sitaweza kukivumilia.
Dadi, uko serious ndio kunirudishe nyumbani?
Kaka, naomba nisikilize. Na nisikilize vizuri sana. Mimi siko kama wanawake wengine leo sijui umekutana naye amekupa namba sijui vipi. Sitaki.
Jana tumefika huko.
Sitaki usumbufu, naomba niache usinifuatilie fuatilie. Sijui unanielewa.
Huyo mtoto tampata tu. Hamna kitu kinachoshindikana mbele. Tajaa tu kwa dia.
Sasa sikia mama mtu. Mimi nimekuja hapa kuaga. Unaona? Nataka niende South kwa Madiba. Unaona maisha yenyewe chakalani. Sina pesa, sina gari, sielewi. Unaona? Kwa hiyo nataka nikutafutie kwa Madiba, nikirudi maisha yanakuwa super, tunaishi kibosi kibampani yani kama hivyo.
Wewe mwanangu anataka kunyonyesti au nini? Sasa ukafanya nini? Hapa Bongo hamna kazi? Kama hapa Bongo umeshindwa kufanya kazi huko utawezaje? Oya hapa mwanangu toke afu sikia. Watu wanaendaga Sauzi, hawarudi. Wewe unataka nikupoteze? Sura yangu nitaweka wapi? Mtani hapa nilikuwa na vimba nini mtu akinigusa baba mpenzi upo. Sasa hivi inakuwaje?
Wanaopotea ni hao. Mimi sipotei. Mimi sikanga. Unanielewa? Ngeza cha ziazia mimi nakipata fresh tu. Unaona mama mtu? Kwa hiyo mimi nikienda kule najua pa kuanzia. Huku Bongo hamna kitu huku, ndo nimekaa Bongo toka nimezaliwa mpaka sasa hivi mimi sielewi. Alafu pia mimi napambana kule kwa ajili yako. Maisha kweli kama unavyojua, unafaa upendeze, uvae, uishi vizuri. Ndio afanye kapambane South huko mama mtu.
Ushaanza kuzingua. Afu mimi nahisi ushapata mshangazi wewe anakulea ndio maana unanitia jeuri.
Sasa mdogo wangu, tumeshapiga stori sana vya kutosha, tumeongea mpaka. Kwa hiyo ngoja sisi tuwahi kwenda kupika.
Sawa dada, haina shida. Mimi nimefurahi mmekuja. Lakini pia nataka nikwambie jambo dada, nilisahau kukwambia. Jana nilikutana na yule kijana ambaye nilikuwa namuhisi vibaya.
Ehe.
Nilikuwa na hasira, yani nilimkunja dada, huwezi kuamini. Lakini tu alinipooza akaniambia tukae sehemu anielezee yote ambayo yametokea. Na kiukweli ni kwamba hajahusika na kitu chochote kile.
Mimi si nilikwambia usimuhisi mtu vibaya. Unaona? Unaweza ukamuhisi kumbe sio.
Sawa dada, mimi nimeelewa.
Lakini mamdogo, nyie mnaona hili ni jambo la kupuuzia kabisa. Yaani tatizo kubwa kama hili limetokea kwenye familia yetu, na nyie mnataka tu mpuuzie. Nyie mnaona hii iko sawa kweli?
Sasa tuseme iko sawa au haiko sawa, tunajua waliofanya iko kitendo. Eh? Sikiza nikwambie na wewe. Mtoto mdogo unataka kuanza kuyashikilia makuu ya wakubwa.
Lakini ili jambo linatakiwa lifuatiliwe mpaka mwisho wake, tuone mwisho wake ni nini. Sasa nyie mnataka tumpuuzie.
Lisikuumize kichwa hili, tuliache tu.
Umeamua kunikataa? Baridi fresh.
Sijakukataa mama mtu, mama mtu wangu, wewe ni wangu, sawa?
Hapa yenyewe baridi tu.
Usiwe hivyo, sasa unanikataaje kama hivyo? Mimi ndo wako. Sawa mama mtu. I love you here, I love you forever. Together. Sawa. Me and you.
Sema nini mwanangu? Umejichimbia mtaani afu uonekani maskani. Watu tunahitaji huduma kule hatupati kwa wakati mwanangu.
Oya. Sema kilichokuleta hapa.
Sema nini so kesi. Nigee kete tatu hapa. Baridi mwanangu.
Mdogo wangu, sisi wote hatujui. Kikubwa kumwombea dua. Sijui umenielewa?
Si umeelewa Daya?
Mimi nimeelewa.
Haya, sasa sisi ngoja tuwai tukapike. Maana michele ya kwetu kule ikifika inavyogombewa. Mchele ukifika leo tu jioni hakuna. Kuna duka pale la Simba anauza mchele mzuri, Ostaz, mchele wake mzuri. Tukikosa kwa Mangi. Hivyo nataka nimwambie Diana ajue upande wa kule maeneo ya kule nyuma kule kuna duka la dada mmoja hivi Mlangi, au dada mmoja anaitwa Dada Judi, mchele wake aweki mafuta. Mchele mzito kwenye ungo ukipepeta hata zile pumba zitoki. Kwa hiyo ngoja tuwai tukanunue michele yako kule mizuri. Sasa wewe ukijaga kule nyumbani kiwaga na hela yako, njoo nunuege mchele wa kule kwetu, mchele mzuri kama nini.
Sawa, umtembeze wajue machimbo yote.
Je, nipo hapa kusikiliza wito wako. Niambie baba.
Nimekuita hapa kwa sababu moja tu. Nadhani nilishakwambiaga awali kwa swala lako nalifikiria. Nikwambie tu kitu kimoja Dokwini. Sikupendi na sikuhitaji. Yaani nimefikiria kabisa kwamba siwezi kuwa na wewe kabisa. Na siwezi kuwa na wewe kwa sababu mpaka nijue hatima yangu mimi na Maua iko vipi.
Je, nisikilize. Nimechoka kulia. Yaani nimelia sana mpaka machozi yamenikauka. Nakwambia hivi, safari hii nitafanya lolote mpaka nitahakikisha nimekupata.
We, kula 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 kula. Kula haraka haraka, mimi na shughuli zangu na kazi zangu bwana, nataka niwahi kazini mimi. Kula, kula. Pokea haraka haraka, nataka nitoke. Fanya haraka.
Kama unahisi ni sahihi kwa upande wako, sawa. Ila tu kuna kitu inabidi ukijue. Lakini pia Luka 4 mstari wa 3 ikasisitiza, usimpe maumivu yule ambaye unajua kabisa atateseka. Sitaki uteseke. Kwa ninaposema sikupendi, sikupendi na maanisha.
Nisikilize Jay. Unachotakiwa kutambua ni kwamba ninakupenda sana. Sijui kwa nini unakaza kichwa chako. Yaani nakwambia safari hii ni lazima nitafanya chochote kile ili tu nikupate.
Labda mimi nikuulize kitu kimoja. Ina maana wewe mapenzi ndio unaanza. Kuona kuniambia hapo ulipo mji mwanaume.
Kwa hiyo kukutana na mwanaume kimwili.
Ndiyo, na mtu pekee anayetakiwa kunijua mimi nje na ndani ni wewe tu Jay.
Basi sawa. Issue iko vipi? Sikupendi na sikuhitaji.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, yeah. Hivi kwa nini anatesa? Haya mapenzi mbona yanatesa? Unampenda asiyekupenda.
Oa vipi?
Oh, simpige kama hivyo basi.
Kama vitu utaili nini?
Oh, usiniangalie kama hivyo nitakuzima mwanangu.
Jay, nilifanya mambo mengi sana ili nikupate, lakini ikashindikana. Kumbuka, hata ili nililolifanya muda huu ni kwa sababu nakupenda.